Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ndugu Islam, mutakumbuka kwamba tulizungumzia au tuliulizwa suala kuhusu mtu ambaye kwamba kamwambia mke wake kwamba ukifanya kitu kadhaa basi umeachika. Je, yule mtu anaweza akataraja akamwambia mke wake basi nimekusamehe, na yule mwanamke akifanya ikawa talaka haikuthibiti? Tukazungumza kwamba hilo halipo, akitamka ndiyo katamka, hakuna kurejea nyuma tena. Hata akirejea nyuma ni kazi bure. Mwanamke yule akifanya jambo lile linakuwa mwanamke kishaachika. Sasa ningependa, kuna watu wakanipiga simu, watu wawili, wote wa kabila moja, kama walioambiana. Mmoja ananiambia bwana, hii fatwa yako imetisha wanaume bwana, imewatisha wanaume. Na mwingine ananiambia bwana, fatwa yako Mazrui bwana, hii tutakurejesha kwenu Mombasa bwana. Kwa hivyo kwanza ni nataka mujue kwamba hii si fatwa yangu, si rai yangu, haya ni maelekezo ya wanavyuoni wenye ilmu na sisi tunafata kauli zao. Kwa hivyo leo napenda kidogo nikunukulieni hapa kauli zao, wametuambia kitu gani, ili mupate kutulia moyo wenu. Sije mkadhania kwamba ni fatwa yangu mimi. Mimi sitoi fatwa aslan, na nukuu fatwa. Na leo na mushkila simu yangu kukatika katika mara klipu time zima. Kwa hivyo kama itazima mtafuatilia klipu nyingine kama haijakamilika. Lakini kabla ya kukunukulieni maneno ya mashehe, ningependa kutoa tanbihi mbili. Tanbihi ya kwanza ni kwamba huyu wa pili katika hawa watu waliompigia simu ameniambia, je, ina maana kwamba mtu akimwambia mke wake kwamba ukitoka nje nitakuacha, anakuwa ndo kishaachika au lazima amwache? Kwa hivyo huyu hakufahamu kifupi. Kwa hivyo kuna tofauti kwanza baina ya ta'liq ya talaka, ta'liq talaq, kuitundika talaka, na baina at-tahdid bit-talaq, kutishia talaka. Huyu yeye katishia talaka kwamba huyu hajaachika hata akitoka. Ukitoka nje nitakuacha, hajaachika. Mfahamiane, ukifanya kitu kadha nitakuacha, hajaachika mwanamke hata akifanya. Kwa hivyo hiyo kwanza ni tanbihi ya kwanza. Halafu tanbihi ya pili ningependa kutoa kwamba talaka ya kutundika, taliki talaka hii kutundika kwamba ukifanya kitu kadhaa umeachika, hii inakuwa haijikariri, yani akifanya kitu kile inakuwa kishaachika tayari, lakini ukimrejea akaja akifanya tena mara pili haachiki, mpaka uje useme tena vile vile baada ya kumrejea kwamba ukifanya kitu kadhaa umeachika. Kwa hivyo hilo jambo la pili, hakuna kujikariri katika lafadhi moja ile ile wakati mmoja. Sasa ningependa kidogo nikusomeeni maneno ya mashekhe hapo. Kwanza nianze na kitabu Al-Mu'tamad. Kitabu Al-Mu'tamad ni kitabu ambacho kwamba kimsingi kina rai za Sheikh Al-Khalili na Sheikh Al-Qanubi. Mashekhe wengine pia wanakuwamo, lakini hawa ndio watu msingi ambao kwamba rai zao zimekusanywa na maelezo yao na mafunzo yao. Mwenye kitabu hicho Al-Mu'tamad fi Fiqh At-Talaq, ukurasa wa 150, anasema hivi, anasema wa kama la yamliku zawju at-tarajua an at-talaq al-munajjaz, kama vile ambavyo kwamba mume hamiliki, hana uwezo tena wa kurejea nyuma akabadilisha kutokana na talaka ambayo kwamba kaitoa moja kwa moja, ile talaka ya pale pale kwamba nimeshakuacha kwa mfano, au wewe umeachika, anti taliq kwa mke wake, inakuwa hawezi tena kurejea nyuma akasema basi nakusamehe, hawezi tena. Anasema kadhalika, vivyo hivyo, la yamliku ba'da at-talaq al-mu'allaq at-taraju' an talaqihi au ilgha'i ta'liqihi abadan. Hal kadhalika hamiliki, hana uwezo tena baada ya talaka hii ya muallaq ya kuitundika, ukifanya kitu fulani wewe umeachika, basi hana uwezo tena kurejea nyuma kutokana na talaka yake hiyo, au kuitupilia mbali hiyo taaliki yake au kutundika kwake talaka, akaambia basi nimekusamehe, hakuna kitu hicho tena abadan, milele. Walau tarajaa an fi'lihi wanadima ala qawlihi, hata lau atarejea nyuma tena kutokana na matendo yake hayo, au atajuta kutokana na kauli yake hiyo. Waradhiya anil mar'a, Na akamridhia yule mwanamke kwamba afanye kile kitu kwa mfano. Kwa hivyo yote hayo anasema hayakubaliki. Halafu akanukuu hapa kauli ya Samahati Sheikh Al-Khalili ambapo kwamba alisema hivi kumjibu mtu ambaye kwamba ameuliza kuhusu talaka ya nani ya muallaq ya kutundika. Sheikh Khalili akamjibu hivi: man sabba almaa fi al-ardi la yumkinuhu an yaruddahu, ukimwaga maji katika ardhi huwezi tena kuyazoa, maji yaliyomwagika hayazoleki. Fakaifa yandam wa yulghi at-talaqa ba'da iqa'ihi hatta walau kana mu'allaqa, vipi mtu tunatarejea nyuma jute au aitupilie mbali talaka yake baada ya kuwa ameshaitoa, hata ikawa talaka hiyo ni talaka ya kutundika. Hiyo ni jawabu ya Samahati Sheikh. Sasa ambayo kwamba imo katika kitabu al-Mu'tamad. Ukirudi katika kitabu cha Sheikh Al-Khalili mwenyewe Fatawa Nikah, fatawa za ndoa, ukurasa wa 200 na 500, tuseme 328. Hapa utakuta kaulizwa swala hili, kaulizwa fi man qala li zawjati idha sirti baita fulan au kallamtihim, kasema kwa Kimanga, au kallamtihim muharriminnash bithalath, kwamba wewe ikiwa mwanamume anamwambia mke wake kwamba wewe ukenda kwa katika nyumba fulani au ukiwazungumzisha tu nyumba hiyo, basi nimekuharamisha wewe juu yangu kwa talaka tatu. Waqad karara hadha al-lafdha marratain, na akayakariri haya mara mbili. Wa baada muda, na baada ya muda, ittasala ahadu ahli albaiti, mmoja katika watu wa nyumba hile akapiga simu, alladhina naha ar-rajula naha ar-rajul naam, alladhina naha ar-rajulu zawjata an tukallimahum bilhatif fakallamathu almar'a, mtu mmoja katika ile watu wa nyumba ile akapiga simu kumpigia huku mwanamke, ambao kwamba yule mwanamke alisema kwamba watu wa kule ukisema nao mie ndo nishakuharamishia kwa juu yangu. Akapiga simu kwa huyu, akapokea mwanamke akazungumza naye. Swali, fahal yaqa'u talaq bidhalika, je, talaka hapo imethibiti? Shekhe akasema hivi, anamjibu, laqad ajabtu an hadhihi almas'ala akthar min marra, swala hili nimelijibu zaidi mara moja, bianna taklimaha lidhalika arrajuli yuaddi ila hurmatiha ala zawji kama allaka binafsi, kuzungumza kwake na mwanamume yule wa nyumba hile, yani basi kunapelekea kumharamikia yule mwanamke kama mwenyewe alivyojitundikia mwenyewe. Akasema kwamba uki nini umeniharamikia, basi halikadhalika itakuwa namna hiyo. Halafu Sheikh akasema wa amru talaq min khitabi alwad'i la ibrata fihi bil'amdi wa adami. Na hii habari ya talaka hii katika fani za ilmu inaitwa khitabu alwad'i. Khitabu alwad'i ni khitabu, yani ni kumadresi mtu kwa njia kama ya sababu, kwa mfano sababu, sharti. Kwa mfano tuchukulie Mwenyezi Mungu atuambia aqimi salata diluki shamsi, simamisheni sala kwa kutenguka jua. Kutenguka jua ndio sababu ya kuingia wajibu wa sala. Kwa hivyo ukishatenguka wajibu ushaingia. Unafahamu eh? Popote kavyokuwa madamu jua limetenguka wajibu wa kusali dhuhuri ishaingia tayari. Kwa sababu nini? Imefungamanishwa na kitu maalum tu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba kimefungamanishwa na sababu yake. Kipatikana sababu yake, khalas. Hauna kurejea nyuma tena. Kwa hivyo namna hiyo ni katika khitabu alwadhi. Kwa hivyo hakuna mazingatio kwamba mtu akusudie au asikusudie nini, hapa ndio ukitoa tamko limepita. Halafu katika ukurasa hakuna kurejea nyuma eh. Halafu katika ukurasa wa 329 akaulizwa swala hili, akasema muulizaji anasema hasala nizau baini wa baina zawjati bisababi al-amali, palitokea mvutano baina yangu mimi na mke wangu kwa sababu ya kazi. Faqultu laha, nikamwambia wallahi idha amilti fa anti taliq, ikiwa utafanya kazi basi wewe umeachika. Fahal yatimu at-talaqu bimujarradi mubasharatiha litasjil Am mubasharat al-amal, je, talaka hapo itatokea tayari, itasibu, itapiga baada ya kwenda kujiandikisha tu, au kwa kuanza kazi, kufanya ile kazi yenyewe akaianza kuifanya? Wa hal lahu an yataraja an hadha talaq am la, je, anaweza yule mwanamme kurejea nyuma akaitupilia mbali talaka hii au hawezi tena? Ndio kama vile basi nimekusamehe, fanya kazi sasa hivi, nimekuruhusu, na ukishasema kwamba ukifanya kazi basi ndio talaka yako. Shekhe anamjibu sasa, sikiliza jawabu ya shekhe. La yumkinu tadaruku at-ta'liqi lit-talaq, la yumkinu tadaruku at-ta'liqi lit-talaq, haiwezekani, haiyumkini kuidiriki kwa maana kwamba kurejea nyuma, tarajo yani nini ile talaka ya kuitundika, ukiitoa ndio imekwenda shekhe hiyo. Kwa hivyo tena watu wanacheza talaka na huku mke wake pengine mwenyewe anamtaka, bibi anakwenda kule anafanya anakifanya kile kitu, haya anaachika, na pengine ni ya tatu hiyo kushamkosa tena, ndo ubaki kulia tena. Kwa hivyo shekhe anaendelea anasema, famata waqa'a almu'allaqu alayhi, kile kitu ambacho kwamba kimetundikiwa ile talaka kikifanyika, kikitokea, waqa'a talaq, basi talaka imeshatokea tena vile vile. Wabima annaka alaqta, basi ya mwisho tena si muhimu tena, haya inatosha. Kwa hivyo nimekusomeeni hapa kutoka katika maneno yenye ilmu ili mfahamu vizuri kwamba hii talaka ya kualika hakuna kurejea nyuma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.